Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Tulia, nitakupea zile taarifa ambazo umefinya hiyo video uweze kusikiliza. Lakini kwanza kabisa, mashabiki zangu kutoka upande wa Marekani wameniambia hivi, upande huu wa WhatsApp, wako tayari kumfanyia Edwin Sifuna michango ili aweze kugombea kiti cha urais. Hii ni baada ya kanda ambayo niliunda hapa, kanda ambayo Bwana Atwoli alionekana akisema kwamba Sifuna hawezi akawa rais kwa sababu hana pesa za kumfanya yeye kupiga kampeni ya nchi nzima. Sasa mashabiki zangu kutoka Marekani wananiambia, Bwana Ezra, ambia Sifuna na mashabiki zake ama na washirika wake wa karibu kama wanakusikiliza, wakuje Marekani, kama wamekosa pesa tunaweza tukawachangia. Ndio ujumbe hapa. Ninaambiwa hivi: Good morning Ezra from America. I was watching your news in about Atwoli saying Sifuna hana pesa. Please, if Sifuna listen to your broadcasting or his associate, please tell them all Kenyan here in USA, we are behind him. We are requesting Sifuna team few come here, we do fundraising for Linda Mwananchi. Please give Sifuna or Babu Owino or Orengo. We are going to organize every state to meet with Sifuna. Kama kuna washirika wa team Sifuna ambao wananiangalia hapa, tafadhali, na kama wewe ni mtu wa karibu na Sifuna, mpe huu ujumbe kwamba mashabiki kutoka Marekani wamesema kwamba kama hana pesa za kupiga kampeni ili kuweza kulikomboa ili taifa letu la Kenya, aelekee Marekani ili aweze kuchangiwa, apige kampeni za kumfukuza William Ruto kutoka madarakani, kwa sababu Wakenya wanahisi kwamba President Ruto ameharibu nchi yetu, uchumi si mzuri, kazi hamna, kila kitu. Anyway, sasa ninajua taarifa ambazo ziliweza kukuleta ndizo hizi, naomba nikupee. Pole kwa kukula dakika zenu chache. Ndugu yake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameingia mrengo wa Linda Mwananchi wake Edwin Sifuna. Ndugu huyu wake Sifuna anaitwa mbunge ambaye ni Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi, kwa wale ambao mnajua mtazamaji wangu, ni mbunge wa Westlands na alichaguliwa kupitia kwa tiketi ya chama cha ODM. Lakini sasa Tim Wanyonyi pamekuwepo na taarifa kwamba anataka kuelekea upande wa Bungoma ili kuweza kugombea kiti cha ugavana. Kulikuweko na taarifa kwamba ataingia chama chake ndugu yake ambaye ni spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Moses Masika Wetangula, chama chake ndugu yake ili kuweza kugombea ugavana chama cha Ford Kenya. Lakini amebadilisha banania, ameingia kwenye chama chake ama muungano wake Sifuna Linda Mwananchi. Hajaweza kutangaza hadharani, ila mimi nimeweza kuona akipiga kampeni upande wa Bungoma na gari lake la kampeni limeweza kuwekwa picha ya Sifuna, ameandika Orezo 254 na yeye governor Bungoma. Can you have a look?
Maraga Tim Wanyonyi genda. Tim Wanyonyi genda mwirambo. Bandu bakhwikomba luno. Ewe kenda mwirambo. Wapi kelele ya mheshimiwa eh? Kuche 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 kuche.
Ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi kechene kamani kamakali sana bana befwe. Abola ali khacha khukhola manifesto kamakali sana khubandu tofauti. Abola ali akhacha khwima nende boda.
Sasa Bwana Tim Wanyonyi ambaye umeweza kuona gari lake hapo limeweza kuchorwa picha ya Sifuna, wameandika Orezo 254, yani president wa Kenya.
Na yeye akaweza kuweka picha yake Tim Wanyonyi hapo kwamba ni gavana wa kaunti ya Bungoma. Taarifa hizo zinakuja saa chache tu kipindi ambapo Sifuna alipokuwa anazungumza kutokea kwa kituo cha Mulembe, walipokuwa wanazungumza na vituo vya lugha ya Waluhya siku ya Jumanne hii leo tarehe 21, Sifuna alisema kwamba amezungumza na washirika wengi akina Tim Wanyonyi, anataka waweze kuingia upande wa Linda Mwananchi, na amehakikisha kwamba gavana ajaye wa kaunti ya Bungoma atatoka upande wa Linda Mwananchi.
Had meetings with Wangamati, I have met Tim Wanyonyi, I have met Zakaria, all of those people, including the Senate aspirants from Bungoma. We have very many aspirants from Western Kenya. And our hope is that because watu wametuamini na wametutegemea. Wewe unajua sasa hivi vile kuna shida ya njaa. Mtu achukue shilingi 10 ya kutumia kwa paybill yenye labda angenunua kitu ya kule. Omena kule. Huyo mtu huwezi kumwangusha mtu. Wacha waongeleshe wananchi. Na lakini ile kitu mimi najua, kiongozi yoyote ambaye atachaguliwa na wananchi pale kama candidate wa Linda Mwananchi ndiye anaenda kukuwa governor wa Bungoma. Hiyo naye nataka kukuhakikishia. Kwa sababu angalia tu quality ya watu ambao unazungumzia, alafu compare na wale wengine wako pande ile nyingine. Mimi naamini kwamba iwapo tutafanya mambo yetu transparently. Tumezungumzia hapa mambo ya transparency. And we don't want to be hypocrites ati unasema hii na unafanya tofauti. Tunataka wananchi wenyewe wapate fursa ya kuchagua viongozi wao wakati ambapo tutafika.
Hili ni pigo kubwa kwake Papa wa Roma ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, ambaye anajaribu kadiri kwa uwezo wake ili kupata kura kutoka upande wa magharibi wampee William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 ili yeye aendelee kusalia kama spika wa bunge la kitaifa. Na wamekuwa wakisema kwamba ili 2032 William Ruto aweze kumuunga Moses Masika Wetangula ambaye ni spika awe rais wa taifa letu la Kenya. Lakini ndugu yake ameingia upande wa Linda Mwananchi yake Edwin Sifuna. Na ndio maana ninakuambia hivi, siasa haina undugu na siasa haina chuki. Leo watu fulani unaona wako mirengo tofauti, kesho unaweza ukawakuta wako kwenye meza wanakunywa chai pamoja bana. Kwa hivyo ninawaambia wananchi, msiweke siasa kwenye roho sana, usichukie jirani yako kwa sababu ako kwenye mrengo tofauti. Imagine hawa ni ndugu wa pamoja, Moses Masika Wetangula na Tim Wanyonyi ni wandugu wa tumbo moja. Wakifika nyumbani wanasalimiana, wanaongea mambo ya familia yao, lakini wakitoka kwa hapo nje, mmoja anatetea William Ruto, mwingine anatetea Sifuna akuwe president. Why do you think Tim Wanyonyi ameingia upande wa Linda Mwananchi yake Sifuna, kipindi ambapo Sifuna anatarajiwa kutua western part of Kenya kwenye mikutano ya Linda Mwananchi, kwenye misafara ya Linda Mwananchi? Jumamosi hii watakuwa upande wa Trans Nzoia, kisha Jumapili watakuwa upande wa Bungoma. Kindly ninakuomba kwa moyo mkunjufu usubscribe, ulike video, bonyeza kengele ili niendelee kukupea taarifa kama hizi ambazo nimeweza kufanyia uhakiki wa kutosha au analysis ya kutosha kabla ya kuweza kukupea na kukutangazia. Tafadhali ukimaliza kunitazama, ninakuomba vile vile sambaza kuelekea kwa makundi mawili matatu ili injili hii iendelee kuenea. Unaona tuko karibu kufika 300,000 subscribers na hilo ndilo lengo letu mwaka huu. Tuko around 242, 243 there thousand subscribers. Sasa wapenzi watazamaji, nimekueleza kwamba siasa ama kwenye siasa hakuna undugu. Mimi Ezra ninaweza nikakuwa mrengo tofauti, dada yangu akuwe mrengo tofauti, au mke wangu akuwe mrengo tofauti. Siasa ni hivyo. Unahisi ni kwa nini bwana Tim Wanyonyi amefanya hivyo? Namba moja, Tim Wanyonyi anataka kuwa governor wa kaunti ya Bungoma.
Sasa Ezra, unapotuambia eti kwamba anataka kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma, hiyo ilikuwa inatosha mboga kuingia upande wa Sifuna? Hapana. Iko hivi, as we speak right now, upande wa Bungoma ni Sifunated. Not even Bungoma only. Upande wa Mulembe ni Sifunated, yani kila saa ni Sifuna, jina lake limetanda kote.
Whether you like it or not, this country must be rebuilt. And we don't have any other person who is going to do that except Edwin Watenya Sifuna. Secondly, wewe kumention age yako every other time, we want to remind you that it's inconsequential. Your time is up. Roll up your mat and go. Because since Ruto went to State House, there is no single project in Bungoma or in Western Kenya or in this country yenye imekamilika. We don't have a single project. More so, even in your own village where you come from, a road that takes your own father to hospital haijakamilika mpaka sahi. The only part that has been complete ni ile yenye Uhuru alianzisha. Where Uhuru stopped, that is where that road stopped. Alafu unataka tukupigie kura ati kwa sababu wewe ni mzee. Kwani unafikiria sisi hatuna mababa nyumbani wenye wamezeeka? Moses, you think we don't have old fathers in our homes to vote for if age is a qualification for someone to become a president of this country? Please be guided that the sixth president of this republic is none other than Edwin Watenya Sifuna.
Kwa hivyo Bwana Tim Wanyonyi anataka kutumia influence ya Sifuna ili kuingia afisini kama governor.
Zile fikra za kukaa Waluhya za kusema kwamba Mluhya hawezi, wawache. Vile Mungu amesema ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Atwoli, please, I respect you. Wewe ni mzee wangu, wewe ni jirani yangu. Atwoli, listen to me. Hakuna mtu ambaye ni Mkenya na siye Mluhya mwenye atakuheshimu wewe mzee kwa sababu unadharau Sifuna.
Even though hata Tim Wanyonyi yuko na influence wa ground, usimuone hivi, si mchache. Lakini tuangalie katika njia nyingine. Iko hivi, pamekuwepo na mikutano kati ya William Ruto na Wetangula ili Wetangula aweze kuvunja chama chake chenye nimekueleza cha Ford Kenya ili kuingia UDA. Iwapo William Ruto na Ford Kenya watafanya kitu ambacho kinaitwa makubaliano akivunje, bila shaka Wetangula ataingia kwenye chama cha William Ruto. Hata kana kwamba hata kivunja, wataungana pamoja na William Ruto waweze kumtoa mgombea mmoja kutoka kaunti ya Bungoma asimame ugavana ili kuepuka kugawanyika kwa kura. Oh, sijui huyu apate huyu, huyu apate kidogo. Wataungana pamoja waweze kumtoa mtu mmoja. Ukiangalia kutoka upande wa Bungoma tuko na Didmus Barasa kutoka UDA anataka ugavana. Na huyu ndugu ya Wetangula alikuwa anakusudiwa kuingia chama cha Wetangula ambacho ni Ford Kenya. Na yeye anataka kuwa governor. Sasa hivi vyama vyote viwili vingekubaliana kufanya kazi pamoja wamtoe mgombea mmoja, inaonekana kwamba ndugu yake Wetangula ameona kwamba huenda William Ruto akamfavor Didmus Barasa kupewa tiketi ya UDA. Kwa hivyo yeye amekwisha jiondoa mapema, ameingia Linda Mwananchi ili aende kupata tiketi ya Linda Mwananchi kuwa governor wa kaunti ya Bungoma. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa sababu hawa viongozi wawili Ruto na Wetangula watakubaliana kuweza kumtoa mgombea mmoja wa ugavana. Hawatakubali wakuwe wawili kutoka kwa timu ya serikali ili kura ziweze kugawanyika. Hawataki hiyo division of votes. Wanataka kura ziingie kwenye kikapu moja. Na upande wa Linda Mwananchi na wao wamesema kwamba watamtoa mtu mmoja. Sasa Tim Wanyonyi yeye amekimbia mapema kwenda kuingia pale ili aweze kupata tiketi. Lakini kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, ukiangalia vizuri Tim Wanyonyi na Sifuna wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Tim Wanyonyi alichaguliwa kama mbunge wa Westlands kupitia kwa chama cha ODM. 2022 aliombwa na Raila Odinga a step down kutoka kwa ODM asigombee ugavana wa kaunti ya Nairobi. Sasa Tim Wanyonyi ameamua kurudi nyumbani. Sasa ukiangalia Sifuna na Tim Wanyonyi wamefanya kazi pamoja upande wa ODM. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi wao kufanya kazi pamoja na Sifuna kuliko kufanya kazi na ndugu yake ambaye hawajaweza kuzoeana kisiasa. Sijasema eti kwamba wamekosana kisiasa. Undugu na siasa ni tofauti. Naomba uweze kuelewa mpaka hapo. Kwa hivyo ni kutokana na ugavana ambao anataka kuwa kaunti ya Bungoma. Namba 2, Tim Wanyonyi hajaweza kuridhika namna ambavyo serikali imekuwa ikifanya kazi. Angalia, ODM iliingia upande wa serikali. Oburu Odinga amekuwa akisema kwamba ODM itafanya kazi na William Ruto. Na Tim Wanyonyi amekuwa mkosoaji mkubwa wa William Ruto. Amekuwa akisema kwamba hakuna ajira kwa vijana, ushuru ni mkubwa na hali ya vijana wa sasa wanatumika kama goons. Sifuna pia ni kiongozi wa upinzani kwa sasa kutoka Linda Mwananchi. Kwa hiyo kimaoni wao wawili wamekutana. Huyu anapinga William Ruto na huyu anapinga William Ruto, ingekuwa ni bora wanafanya kazi pamoja. Sasa iko hivi, ndugu yake Wetangula yeye anatetea serikali, hata kana kwamba hakuna mazuri ambayo serikali imeweza kuyafanya kwa ground. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Lakini vile vile ukiangalia upande mwingine, Tim Wanyonyi alikuwa ODM na Sifuna alikuwa ODM. Sifuna hataki ODM iweze kufanya kazi na William Ruto amefurushwa. Na inaonekana kwamba Tim Wanyonyi alikuwa anampenda sana Sifuna. Kwa hivyo Tim Wanyonyi ameamua kumfuata Sifuna mahala ambapo ameenda. Wote wawili hawaridhiki namna ambavyo William Ruto anafanya kazi. Number 2, mimi ninaona kwamba, or number 3, mimi ninaona kwamba yani sijui ni vile ambavyo nitaweza kuiweka. Unaona the Sifuna effect upande wa ground, upande wa Mulembe Nation imeweza kumfanya Tim Wanyonyi ameingia upande wa Sifuna. Sasa hivi ukienda Mulembe unasikia Sifuna, Sifuna, Sifuna. Wanapiga isikuti kudi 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 Sifuna Sifuna kudi kudi Sifuna. Yani hakuna vile ambavyo unaweza ukajiuza bila ya kutaja Sifuna. Sasa imebidi Tim Wanyonyi kuingia upande wa Sifuna. Lakini hii inamaanisha nini mtazamaji wangu kwa upande wa Ruto kuhusu siasa za Western? Number 2 or number 1, Western imepasuka kivipi? Nyumba ya Wanyonyi yenyewe imegawanyika. Ndugu wawili wako kwenye mirengo tofauti. Hivyo Ruto atapata shida kupata kura kutoka upande wa Luhya. Number 2, Sifuna amepata nguvu mpya. Sasa akipata timu anapata mbunge mkubwa wa Nairobi. Vile vile jina la Wanyonyi ni kubwa sana upande wa Bungoma na ni ushindi mkubwa kwa Sifuna dhidi ya Wetangula. Sasa Sifuna atakuwa anasimama anamuuliza, sasa wewe Wetangula unatuambia nini kama ndugu yako mwenyewe ndio huyu hapa upande wetu? Ameona kwamba upande wetu ni bora kuliko upande wa Zakayo. Sijui wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusu hii siasa ya upande wa Western part of Kenya. Sifuna is gaining more, Wetangula and Mudavadi they are losing more as we speak. William Ruto alikuwa ameelekeza macho yake yote upande wa Western ili kuweza kupata kura kutoka pale, ila sioni akipata hizo kura.
Kura zote Sifuna amezichukua. Mwenyezi Mungu akubariki, asanteni sana.